Juzi kati tu msanii Snura, Snura Majanga, Snura mama wa Chula ametangaza kuachana na muziki kabisa, na hiyo imetokana na baada ya kipindi cha muda mrefu kukaa kimya. Hakuwa na nyimbo, hakuwa na nini, alipotea kwenye vichwa vya watoto wa mwaka 2000. Lakini ghafla amerudi, ameita waandishi wa habari na ametangaza kwamba hataki kuendelea tena na muziki, na ameomba redio, ameomba mashabiki zake na vyombo vingine ambavyo vinapiga nyimbo zake kusitisha na kumwacha aishi kwa amani, kwa kuwa sasa hivi ameamua kuwa mcha Mungu rasmi wa dini ya Kiislamu. Na kwa mujibu wa maneno yake na maelezo, anasema kwamba mumewe pasipo kumlazimisha alikuwa akimuhusia taratibu kuhusu imani ya dini ya Kiislamu na mambo ya kuyafuata, hivyo akaona ni vyema sasa aachane na muziki. Lakini turudi nyuma kidogo, Snura alikuwa ni kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya mambo kweli kweli, yani anajiachia kweli kweli. Kama mnakumbuka ile staili maarufu ya chura ambayo imetamba kwa miaka kibao mpaka sasa hivi kwenye muziki ya singeli. Ukiona video tu, ukiona watu wadada wameinama tu chini, ujue chura ya Snura, yeye ndo mwanzilishi. Ukiacha hivyo, alikuwa na staili nyingi za kumwaga radhi. Yaani huyu Snura watu wanamchukulia poa, lakini huyu ndo alimfungasha mizigo Shilole. Shilole ndo akaamua kwenda kupika, ni Snura. Kwa hiyo Snura safari yake ilianza zamani, alianza Bongo Movie, akaingia sasa kwenye Bongo Flava akafanya yake. Ghafla akaolewa na sasa ghafla tena ameachana nao. Cha kujifunza ni kitu kimoja, mitandao ya kijamii inaweka rekodi. Mungu anaweza akakusamehe, lakini mitandao inaweza isikusamehe. Unaweza ukafanya kitu leo hii, mtu wa miaka 500 ijayo akakiona kile kitu chako kama juzi tu, yani kama akakiona juzi. Kuna aibu nyingi ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Snura kwa bahati mbaya naye ameingiza rekodi zake kwenye mitandao ya kijamii. Pamoja na yeye sasa hivi kuwa muumini rasmi wa dini ya Kiislamu na kuachana na mambo hayo, lakini ukigoogle tu, ukiandika tu Snura Majanga chura, picha ambazo utaziona zinaweza pia zikakufadhaisha. Sasa hili ni la kujifunza hasa kwa watoto wa kike ambao mara nyingi ustaa wao umeendana na kuvua nguo na kutembea nusu utupu. La kujifunza lipo kupitia Snura. Hii message iende kwa kina Gigy Money na wenzake. Yani unaweza ukawa maarufu tu lakini ukawa umevaa kistara. Kesho na kesho kutwa wajukuu zako wakikuangalia wakati upo bibi, usiangalie kwa aibu historia yako. Sasa wakati hayo yanajiri, sio mara ya kwanza wasanii wa Bongo Flava au Bongo Movie kusema wanaamua kuwa watu wa dini fulani. Alifanya hivyo Sumali, mzee wa Chenza. Sumali. Lakini Sumali tunasema kwamba utofauti wake, yeye aliamua yeye mwenyewe akafanya. Hakuvutwa na mtu yoyote. Kulikuwa kuna mzee Yusuf naye alifanya. Sasa Snura anakuwa kama watatu. Lakini sasa ubaya ni kwamba wakati Sumali ameendelea na dini na kweli mcha Mungu kweli kweli na ameacha kila kitu alichosema. Mzee Yusuf aliangukia pua. Ali slim kama anavyosema, alirudia dini, akaenda kwa hija, akarudi. Hali sio hali. Shetani ana vipimo vyake bwana. Ukitangaza tu kuwa mcha Mungu, shetani anakuja na utamuona. Kwa hiyo kwa Snura ni message, ajiangalie. Mwenzake mzee Yusuf aliyumba kifedha akarudi kwenye mziki wa taarabu. Amerudi, lakini hata mapokezi yake hayakuwa mazuri. Sasa Snura kama kavutwa na mumewe, aangalie basi kama amejizatiti yeye mwenyewe na imani yake imemtuma kutoka rohoni, kwa sababu je, mumewe akimwacha leo na kesho kutwa akayumba kidogo kifedha, si atarudi huku jamani? Hilo nimekuachia wewe mpenzi mtazamaji wa makala bomba kabisa. Yeah. Ulikuwa nami Chande Abdalla, msimuliaji wako. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini, tufanye mjadala mzuri pamoja. Asante.